Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu, nafikiri hamjambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu katika imani, huyu rafiki yetu anapewa dakika 15 ama dakika 20, anachokiongea hata hakielewi wala hakieleweki kwa mtu mwenye akili kamili. Anasoma aya na kuzitafsiri anavyotaka yeye, alafu anakwenda kuwachanganya watu, Yesu ni Mungu, kisha Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa inaonyesha hawa tuwaonee huruma. Huyu akifa leo, huyu atapata hasara kubwa sana, kwa sababu kwanza Mungu hamjui, hajui ukuu wa Mungu wala sifa za Mungu wala uwezo wa Mungu. Pia tukiwa kwa mtazamo, tukiwatazama walimu kama hawa, ina maana hawa wanaabudu miungu. Anapomtangaza Yesu ni Mungu na anasema kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, ina maana wako Mungu wawili, kuna Mungu Baba na Mungu mtoto. Kwa hiyo hawa wanaabudu miungu, na hilo Mungu analichukia sana jambo hilo. Ni sawasawa na wewe upo katika himaya yako na mkeo, alafu aje mtu aseme rafiki yangu George ama rafiki yangu Salimu, wewe una msaidizi kwa mkeo. Hivi wewe utasikiaje? Utasikiaje kama ile kiubinadamu utasikiaje kwamba rafiki yako anakuambia wewe Salimu ama George ama John una msaidizi kwa mkeo, yaani kuna mtu anakusaidia mke wako. Sasa hawa wanamfanya Mungu na Yesu kwamba hawa Mungu Baba, Mungu Mwana, kwamba Yesu akapewa sifa ya kuumba. Kwa hiyo katika yote aliyofanya ameumba, lakini ukimuuliza aliumba kiumbe gani? Manake viumbe viko vingi. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza. Hebu naomba msomaji, mwalimu wangu, nisomee sura ya 3 Al-Imrani nambari 49.
Naam. 3:49 Qur'ani. Inasema 3:49 inasema barabillahi minashaitani rajim, na atamfanya mtume
Inasemaje? Sasa Qur'ani inatuambia wazi, na atamfanya mtume
kwa wana wa Israeli.
Huyo anayezungumzwa hapa ni Isa alayhi salam, Bwana Yesu mtoto wa Mariam. Mungu anatuambia kupitia Qur'ani na kupitia kwa mtume wako wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia na atamfanya mtume wa wana wa Israeli. Endelea.
Inaendelea kusema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Maliza. Atawaambia wana wa Israeli, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Yesu huyo anawaambia wana wa Israeli, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Ehe.
Ya kwamba na kuumbieni katika udongo.
Ya kwamba Alikuwa anachukua udongo anaumba, katika huo udongo anaumba nini?
Kwa sura ya ndege.
Huo udongo anaufinyanga, anatengeneza kama sura ya ndege. Ndege wako wengi, kuna kurabu, kuna kasuku, kuna madushi, kuna ndege aina nyingi. Haya, Yesu kwamba huyo ndege wa Yesu ni ndege gani? Ni kurabu, kunguru. Manake kaumba udongo kwa sura ya ndege. Uje tuambie ndege alimuumba Yesu kati ya kurabu, dushi, na wale ndege wa porini, ndege wa Yesu ni yupi? Maliza aya.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba na Kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza,
Ndiyo, Ehe. Kisha akishaumba ule udongo kwa sura ya ndege, kisha anampuliza. Ehe.
mara anakuwa ndege
Mara anakuwa ndege.
kwa idhini.
Jamani, neno idhini, una amri kwa idhini, yani kwa amri ya nani?
Lazima aombe ruhusa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Ya nani? Maliza aya.
inayokusema na inawaponesha vipofu na wenye mbalanga,
Ehe. Na anawaponyesha vipofu na wenye baranga.
na ninawafufua baadhi ya wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Kumbe haya yote Bwana Yesu kayafanya kwa idhini ya nani? Ya Mungu.
Ya Mwenyezi.
Ameyafanya haya yote kwa idhini ya Mungu. Ehe.
Na itakuambieni mtakavyovila na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu.
Ehe. Na alikuwa akiwaambia watu walivyokula na walivyoweka akiba katika nyumba yao. Sasa huyu anakuja hapa anajigamba hapa, eh? Rafiki yangu, njaa itakuua. Eti Wakristo wana roho, Waislamu hawana roho. Yesu alikuwa na roho. Hujajua kumbe katika Biblia kuna roho aina ngapi? Wewe unasikia roho, unajua roho tu. Haya, tuambie roho, ushaiona ukaipiga picha. Wewe una roho, hebu tuambie. Wewe umesoma kwa elimu ya roho. Haya, tuambie roho iko vipi? Qur'ani iliposema hamjapewa elimu katika elimu ya roho, hiyo ni katika elimu ya Mwenyezi Mungu ya roho. Hakuna mtu yoyote, hata hao wazungu wana science wanajaribu kutafuta roho lakini hawaioni. Sasa katika Biblia kuna roho aina nne. Kuna roho aina nne. Kama uelewi, soma Biblia vizuri, kuimba kwaya. Manake hawa ndugu zetu kwa kuimba kwaya hawa, ndio maana maandiko ya Mungu wanaboronga boronga. Roho ziko aina nne. Kuna Mungu ni roho. Ina maana gani kusema Mungu ni roho? Ina maana Mungu haonekani, kwa sababu roho haionekani. Ndio maana Yesu akasema Mungu ni roho. Lakini anajigamba eti yeye na roho na Wakristo wenzake. Sasa wewe na Paulo nani zaidi? Tena Paulo ndo katokiwa na Yesu kwa imani yenu. Hebu nisomee 7:39 Wakorintho wa kwanza. Sikiliza kama kweli wewe una roho. Mwalimu wako mwenyewe hata hana roho. Wewe utakuwa na roho, wewe mchanga mchanga, wewe mwanafunzi hata hujafika popote.
Wakorintho wangapi baba?
Wa kwanza 7:39.
7:39.
Aya, mwalimu wako mwenyewe roho hana huyo.
Inasema
Alafu mimi unajua nimevamia tu, nimesikia juu juu, mada ni Yesu ni Mungu eh? Ndio hiyo. Sasa mimi nashangaa kama Yesu ni Mungu, sasa anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kwani kuna Mungu wangapi? Lakini ndivyo wanavyosema hawa. Maana Mungu ana mtoto, mtoto wa Mungu naye ni Mungu. Ndivyo wanavyofundishana. Mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Haleluya! Haya, na mimi naingia mtoto wa rais naye ni, inawezekana.
Subutu.
Mtoto wa chifu naye ni chifu, inawezekana. Haingii kwenye akili, acheni kudanganya. Mimi nimeona klipu moja leo kwenye mtandao hapa, mchungaji anawakanyaga wachungaji wenzake, anasema wanafanya miracle fake, miujiza fake, na amekula kiapo ataandamana na waandishi wa habari kufichua siri za wachungaji wa Kikristo wanaopoteza watu kuchukua mabilioni ya pesa.
Nani?
Sasa huyu unamwona huyu?
Huyu ama mwingine?
Hawa wanang'ang'ana tu hawa, hawajui maskini wanapelekwa motoni wapate pesa, maisha madogo ya dunia. Utakwenda kuchomwa wewe. Kama moto wa Mungu utaweza wewe, chukua njiti, hebu njiti ya kibiriti iwashe, hebu jiwekee hapa kidogo. Ukivumilia dakika 5, baki kwenye Ukristo huko huko. Ina maana moto wa Mungu utauweza. Lakini kama hautavumilia dakika 5, basi hama, njoo katika Uislamu. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 7:30 na ngapi?
39. Wewe uwe na roho wewe.
Mwanamke
Paulo anasema mwanamke anafungwa
hufungwa maadamu mumewe yu hai.
Maadamu mumewe yuko hai. Mwanamke amefungwa kwa sababu mumewe yuko hai, hafai kuolewa na mume mwingine. Hakuna mwanamke mwenye waume wawili watatu, hiyo imewekwa X.
Lakini mwanamume ana uwezo wa kuchukua mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Lakini kwa mwanamke amefungwa na mwanamume, hafai kuwa na mwanamume mwingine. Huyu abaki na mume wake huyo huyo mmoja. Soma, endelea.
Inaendelea kusema, lakini ikiwa mumewe amefariki,
Lakini ikiwa mumewe amefariki,
yu
ako huru, mwanamke huyo yuko huru,
huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye
ni yuko huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye. Paulo huyo anatuelezea
katika Bwana, katika Bwana tu.
katika Bwana. Endelea.
Lakini
Lakini anasema Paulo ni heri, hiyo anatoa nini? Maoni yake. Lakini ni heri,
ni heri yeye zaidi
lakini ni heri yeye zaidi
akikaa kama alivyo.
akikaa tu hivyo hivyo kama alivyo, awe mtawa.
Ndivyo nionavyo mimi.
Haya ni maoni yangu, si maneno ya Mungu.
Nami
Hebu subiri msomaji, twende polepole. Nasema ndivyo nionavyo mimi, sio Mungu ameniamrisha akae tu hivyo asiolewe.
Akili yangu
Akili yangu tu, lakini kama ana mume anampenda basi aolewe, lakini mimi naona akae tu hivyo hivyo. Atakaje hivyo hivyo? Na bado ana hisia, atakwenda kuzini. Lakini nasema hiyo ni maoni yangu, awe mtawa tu akae hivyo hivyo. Endelea.
inaweza kusema nami
Alafu anasema Paulo, nami jamani, anasema nami nadhani.
nadhani ya kuwa
Neno kudhani, una uhakika? Una uhakika? Nadhani yule jamaa yuko ndani. Huna uhakika. Paulo anasema nami nadhani ya kuwa
nami nadhani ya kuwa
mimi Paulo
mimi nami nina roho wa Mungu.
nadhani tu, sina uhakika. Sasa mwalimu wako mwenyewe hana uhakika kwamba wewe utakuwa na roho hiyo. Mwangalie kipara chake, kipara kinameremeta, unakuja hapo, Yesu ni mwana wa Mungu, Wakristo wana roho, wewe una roho. Mtu mwenye roho. Sasa kweli kama wewe una roho nitakupa mtihani. Si nyinyi Wakristo mna roho? Yesu alikuwa anajua chakula walichokula watu majumbani na walichobakisha. Niambie mimi nimekula nini nyumbani na nimebakisha nini? Wacha hiyo. Njoo niambie mfukoni hapa nimeweka pesa ngapi katika mfuko wangu wa kanzu, alafu utoe mwenyewe uhesabu. Najua kweli wewe una roho. Wacha ujanja wewe. Mjanja kama mwalimu wako Paulo bwana. 12:16 Korinto wa pili, soma
Wakorintho wa pili 12:16.
16.
Nishafika wa pili 12:16 inasema kama namna ilivyoandikwa, lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea,
Inasemaje? Lakini na hiyo hivyo Paulo hajawaelemea Wakristo, bali Paulo
bali kwa
mwerevu
kuwa mwerevu
naliwapata kwa kuwa mwerevu naliwapata.
naliwapata kwa hila.
Jamani, ametumia mambo mangapi Paulo? Anasema na iwe hivyo, mimi sikuwaelemea, bali nimekuwa mwerevu nikawapata kwa hila.
Kwa hila. Ametumia hila, ujanja.
Mnajua hila aliyotumia Paulo? Ujanja aliotumia Paulo ni kumfanya Yesu awe Mungu, yeye awe mtume. Si kama mnanielewa? Ndio alipokuja akasema katika Warumi msomaji 5:9, alafu angalia reference. Angalia alipokuwa mjanja, anawapoteza watu, anawaingiza motoni, alafu huku anawakanyaga kwamba hawa wanaomwabudu huyo Yesu wamepotea kabisa. Lakini huku kawaambia Yesu ni Mungu, tena ni Mungu mkuu. Haleluya. Baadaye tena anachanganya changanya, anageuka sema wale wanaomwabudu Yesu wamepotea. Asikiliza hapa.
Kitabu cha Warumi.
Walipoona Waislamu wamekataa Yesu si Mungu, wakawekeana nyimbo, hata useme nini wewe, Yesu ni Bwana. Hata misikitini wanasema Yesu ni Bwana. Jamani, tunasema msikitini kweli? Nyimbo yao wameitunga eti hata msikitini wanasema Waislamu Yesu ni Bwana. Ndiyo, ni Bwana kweli, kwa sababu hata mimi ni Bwana kwangu nyumbani, hata mtume wetu Muhammad anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ni Bwana. Hata yule pasta pia ni Bwana. Sasa hii neno Bwana isiwatatize kwamba ni Mungu. Mabwana wako wengi.
Wewe ukioa wewe ni bwana, na Biblia imeeleza vizuri kuhusu neno bwana, lakini si kwa nini mnakataa? Soma hiyo
Warumi ngapi baba?
5:9.
Kitabu ni cha Warumi 5:9. Inasema
Yesu sio Mungu wala hawezi akawa Mungu ng'o.
9:5 inasema ambao mababu ni wao.
Anasema Paulo, nataka usome Kitaliano kwa sababu Paulo alikuwa Mtaliano. Ambao mababu ni wao, kwa sababu mzungu hajui Kiswahili vizuri. Paulo alikuwa mzungu Mrumi, ambao mababu ni wao.
Inasema na katika hao
Na katika hao mababu
alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ya mwili, katika hao mababu ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Mzungu huyo
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Huyo Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Tena ni Mungu milele milele. Amen.
Amina.
Paulo anawaambia Kristo ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele, anawatia motoni.
Na milele.
Ayangalia hapo hapo, hiyo Biblia hiyo haina reference. Soma hii ya zamani, wameweka reference hiyo hiyo Warumi 9:5. Angalia reference, Paulo anakupeleka wapi? Anafafanua hao wanaomwabudu Yesu ambaye yeye ndio amewaambia Yesu ni Mungu mkuu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Matendo ya Mitume 1.
Anawaambia reference, angalia andiko fulani jingine nimeongea huko, asikiliza reference. Sijui kama anajua reference yule. Reference ni maneno yaliyoongewa katika andiko hili yanarifaiwa katika andiko jingine ili ujue alikuwa anamaanisha nini. Soma hapo.
Inasema reference yake inasema Rumi 1:25.
Soma hiyo Rumi 1:25. Hiyo hiyo Rumi, tuko Itali. Bado tuko Itali tu.
1:25 inasema inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na aibu tamaa zao za aibu.
Rumi. Kwanza 24.
20 inasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
wafuate
wapate uchafu.
uchafu. Hapa wameandika achafu, hata wakavunjiana heshima miili yao,
Endelea. Wao kwa wao.
kwa maana waibadili kweli ya Mungu
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu
kuwa uongo,
kuwa uongo, wakakisujudia, wakakiabudu, yani wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu.
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele
Naona kweli ya Mungu wameiacha, wakakiabudu kiumbe, wakakisujudia badala ya nani?
ya Mungu.
Anastahili oh Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana, anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu. Kumbe Paulo anasema nimewaambia Yesu ni Mungu. Nyinyi mnaabudu kiumbe. Waefeso ngapi ile? Timotheo wa kwanza 2:5. Changamka, muda unaenda.
Timotheo wa kwanza 2:5
Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu. Anayesema na kuamini kuwa Yesu ni Mungu amelaaniwa na akifa anaenda motoni.
kabisa.
Ukipinga uje hapa.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi kama namna ilivyoandikwa,
Soma, soma haraka.
kwa sababu Mungu ni mmoja
Paulo huyo huyo aliwaambia Kristo Yesu ni Mungu mkuu. Sasa hivi anawaambia kwa sababu Mungu ni mmoja, kwa sababu ametumia ujanja akawapata kwa hila. Kwa hiyo Paulo, kuna maneno mengine lazima uchuje kwamba huyu mtu akili yake si nzuri. Huyu alikuwa ni mjanja kutafuta wafuasi ili asishikwe na wale ambao walikuwa wanapanga njama kumuua, ili waonekane huyu ameokoka, amemuona Yesu, kumbe ni ujanja. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ehe.
mwanadamu Kristo Yesu.
Jamani, andiko linasema Kristo Yesu ni nani?
Mpatanishi.
Ni mwanadamu Kristo Yesu.
Mwanadamu Kristo Yesu. Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya huyo Mungu mmoja na wanadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Yeremia 17:5. Changamka wewe.
Kitabu ni cha Yeremia 17 17:5.
5.
Yeremia inasema baba, 17:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
amelaaniwa mtu
amelaaniwa mtu yule
yule amtegemeaye mwanadamu.
Jamani, andiko linasema Kristo Yesu ni nani? Mwanadamu. Andiko la pili linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Endelea.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Hawa wanamfanya Yesu kuwa ndo kinga yao, kumbe Yesu ni mwanadamu. Hawa wamelaaniwa. Kwa hiyo tukisema wanaenda motoni hatujakosea. Sio sisi maandiko, nyinyi mnaenda motoni, mmelaaniwa. Na yote anayelaaniwa anaenda wapi? Motoni, kwa ushahidi wa Mathayo.
Jehanamu.
Jehanamu sio kwenda kupika chips, mnaenda kuungua shehe.
Chips ndio wewe mwenyewe sasa.
Naenda kuungua.
Amtegemea Yesu.
Tena Yesu anasema atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto uwakao milele na milele uliowekewa Ibilisi na malaika zake.
na
Kwa hiyo waliolaaniwa ni watu wa mkono Wa kushoto.
kushoto.
Angalia watu wa mkono wa kushoto, hata kitabu chao kinaanza kushoto kinaenda Kulia.
kulia.
Kitabu chao kinaanza kushoto kinaenda kulia. Lakini watu wa kuliani ni watu wa peponi, wanaenda katika uzima milele. Qur'ani inaanza kulia inaenda kushoto. Yesu mwenyewe alipopaa kwenda mbinguni hakuketi mkono wa kushoto, akaketi mkono wa kulia wa Mungu, kwa sababu ni watu wa peponi. Lakini watu wa motoni ni watu wa kushoto, kushoto, kushoto. Na kama uamini wewe kwamba ni mtu wa motoni, ayavuka barabara hapa bila kuangalia mkono unaanza mkono gani kuangalia? Mkono wa kulia kwanza. Ukiangalia kushoto, dafrau jehanamu. Napigwa na gari. Kwanza unaangalia, unaanza kulia kulia. Unavuka barabara Kiislamu Kiislamu. Unaanza kulia. Hata mfereji ukifungua, unafungua kama una kiu, unaanza kufungua kutoka kulia kwenda kushoto, unapata maji. Kama unafungua kutoka kushoto kwenda kulia, hupati maji ngo, unakufa na kiu. Kwa hiyo wewe kuwa Muislamu bwana. Naambiwa dakika zangu zimeisha, sijaangalia. Maana nimeanza na dakika 20. Zimeisha. Haya. Alafu unajua tunapata muda mchache. Hii debate hii naona kwa tu ile kukurukaka tu. Manake debate na mtu anakuja wanaongea huko. Unajua sababu wamegundua mambo ya yule yapo kwa hapo hayawezi. Atakapo muda ajeongea mambo yapo hata haeleweki, we dakika zake ziishe tu aonekane naye pia kaongea. Lakini ile pale kwa pale wameona hiyo tusifanye hiyo. Hawaiwezi. Maana kuna jibu swali hapo kwa hapo. Mimi ndio chairman huko, na subiri nitakupa mic. Una wasiwasi gani? Kuna dada wengine kule, madada toa ushuhuda.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Kisauti kidogo katikati ya wanaume kwa juu ya benchi. Anatoa ushuhuda.
Nilipokuwa nikienda kule ng'ombeni, kufika pale Shika Adabu, nikaonana na Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Alafu kavaa viatu vile vya kudunga ardhi vile. Yaani akitembea yaani vinadunga ardhi. Viko juu juu. Alafu kavaa miniskirt. Alafu imepasuliwa kidogo. Alafu yule mchungaji, tupambie pambio moja. Dada anaambiwa pambe pambio moja, kavaa miniskirt na huku imepasuliwa kidogo.
Haleluya, tumpambie Bwana pambio moja.
Anaanza.
Kuna makofi, makofi ya ajabu, kuna makofi, makofi ya ajabu.
Alafu anaanza.
Kuna mateke, mateke ya ajabu, kuna mateke.
Sasa mateke mateke na miniskirt unaona. Makofi makofi na mateke mateke na miniskirt hapo. Na huyo mchungaji yuko juu ya jukwaa anaangalia, ya ajabu kuna mateke mate, anaangalia ya ajabu. Watu wana hatari sana. Haya, njoo huko dakika ngapi? 9:7 Hosea.
Nasemaje?
Inasema hivi
Naam.
9:7, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante. Aha. Maliza.
Israeli anayajua hayo.
Asante.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho.
Huyo nabii maliza. Na huyo mtu mwenye roho, pasta amesimama akasema Waislamu roho hamna, lakini yeye ako na roho. Bible inasema huyo mtu mwenye roho,
Na huyo mtu mwenye roho kama huyu, kama huyu na huyu, wanawazimu
ana nini? Sasa kwa hivyo nyinyi mnafaa mshikwe, mfungwe kamba, mpelekwe Potrisi. Akili zenu hazipo.
na wazimu.
Ndio naona jana mkasema Yesu ni Mungu, Yesu amekufa. Leo mnakuja kutuambia Yesu ndio Mungu. Akili zenu hazipo. Sisi watu wa Nairobi huwa tunawapeleka Mathare, watu wa Mombasa wapeleka Potrisi. Kwa hivyo hao watu tukimaliza mkutano wafungwe fungwe, hawako nomo.
Leo leo
Waweza fika pale feri wakajitupa ndani because hawako sawa. Wafungwe wapelekwe Potrisi, wakapimwe, waangaliwe. Haiwezekani mtu na akili zake ameenda shule akuja hapa kuambie Mungu ni moja, lakini kuna baba na kuna mwana, lakini yote ni moja. Yaani 1 plus 1 equals 1. Hii hesabu ya wapi? Umesoma wapi hii shule? Jamani, haingii kwa akili. Sasa sikia vichekesho. Kwa imani yake Yesu ndiyo Mungu, akaja hapa akachukua mwili wa mwanadamu. Sasa sikia habari hiyo, kitabu cha Luka 2:21. 21.
2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata ilipofika siku 8 ya kumtahiri Bwana Yesu, aliitwa nani?
aliitwa jina lake Yesu.
Tulia sasa. Baada ya siku 8 Yesu amezaliwa, alitahiriwa, alafu akaitwa Yesu. Swali ya kisomi, huyu daktari aliyekuja kumtahiri Mungu alikuwa ameumbwa na nani? Mungu yuko na siku 8, daktari kashasoma mpaka anajua kutahiri, ameenda ameitwa, amekuja ametahiri Mungu ako na siku 8. Swali, huyu daktari alikuwa ameumbwa na nani? Ajifanye uelewi. Yaani vitu zingine nimesema huyu jamaa yuko sawa, apelekwe Potrisi kapimwe. Haingii kwa akili, kwa sababu Biblia yake yenyewe haielewi, haijui. Mwalimu wangu kitabu nabii, wewe msaidie afadhali, kaa hapa ndio msaidie, hayuko sawa.
Naam. Haya ni muda wa maswali.
Mwalimu wangu, andiko langu la mwisho Luka 1:26, afadhali umfundishe aelewe.
Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Aha. Hii andiko huwezi kusikia Mkristo akiitoa, na iko ndani ya maandiko. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Aha.
Kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Twende. Aha. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Aha. Na.
Naye akafadhaika moyoni mwake Mariamu akasema, salamu hii ni ya namna gani?
Aha. Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariamu, utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na utazaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamuita Yesu.
Ehe. Kwa mtu mwenye kutumia 5 common sense, malaika ametumwa na Mungu aende kwa Mariamu amwambie Mariamu, utachukua mimba, umepata neema kwa Mungu, umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. We pastor, Mungu ni mwanaume? Wewe ndio unachanganyikiwa.
Jibu swali.
Yaani Mungu wewe ni mwanaume?
Hawa naamini hivyo, wana ndevu nyeupe na nywele nyeupe.
Nyinyi mnafanya mchezo nyinyi.
Mungu ni mzee.
Utazaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Hizi habari zimekuja na malaika Jibrili.
Ameambiwa nenda kwa Mariamu. Jibrili katumwa na Mungu. Ina maana Mungu yupo, Jibrili yupo, amepeleka habari Yesu kazaliwa. Umeingia homework eh? Naona eh? Kwa hivyo Yesu hata kwa uchawi hawezi kuwa Mungu, haiwezekani. Yesu tunamheshimu kama Waislamu, Yesu tunamfahamu kama Waislamu. Ndani ya Qur'an kataja sana sifa zake zimepatianwa. Si kwamba tunamkataa kumwabudu Yesu kwa tunamchukia, la. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka umwamini Yesu, imani yako haijakamilika. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka uamini kitabu aliyopatiwa Bwana Yesu ambaye ni Injili, ili Uislamu wako kubalike. Lakini kumwabudu kama Mungu ni makosa. Kwa nini? 15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo inasema,
Twende. Wewe unaabudu Yesu na Yesu kaabudu Mungu. Nani asaidie mwingine?
enyi wanafiki,
Mungu asema enyi wanafiki.
ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Aha. Akisema nini? Watu hawa kina mapasta wanamheshimu Bwana Yesu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali na Bwana Yesu.
nao
Nao watu hao,
wananiabudu bure.
rudia tena, nao,
Nao wananiabudu bure.
rudia mara ya pili, anajifanya na chat.
Nao
Wewe subiri, anajifanya na chat, yuko kwa WhatsApp. Sikiza hapo, rudia tena. Anajifanya yuko busy, ako na data na una data hapo.
Fungua masikio, fungua masikio nta.
Rudia tena, ehe. Rudia mara ya mwisho.
Nao
Nao,
wananiabudu bure.
unasikia habari hiyo? Kwa hivyo ukiabudu Yesu unafanya kazi ya bure. Na ndio unaona kila siku mnasema ukipatiwa kazi ambayo haina pesa nyingi unasema hii ni kazi ya kanisa. Because kazi ya kanisa haina malipo. Wewe watu wangapi wanasikia mtu anambia kazi gani unanipatia bwana wewe? Unanipatia kazi ya kanisa bwana? Yaani maana yake wanajua haina malipo. Hata wao yaani huwezi kusikia Muislamu akitumia mfano kama huu, siwezi fanya kazi ya kanisa. Lakini Wakristo wenyewe anambia mimi sifanyi kazi ya kanisa. Maana yake duniani haina malipo na kwa Mungu haina malipo.
Anatangatanga huku mara kaenda huku mara karudi huku.
Hatari sana. Alikuwa anamsaidia huyu, ameona amechanganyikiwa.
Aenda huku akirudi huku. Maandiko kupotea.
Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu katumwa na Mungu. Huyu pasta kasema Ibrahimu kabla hajakuwepo Yesu yupo. Kwa hivyo kama Ibrahimu, Yesu ametangulia kuwa Ibrahimu, ina maana Yesu ni wa kitambo. Ni mnamjua Yesu, ndio akasema Waislamu hawana roho because mnamuona Yesu akiwa ni mwili, lakini kabla ya kuchukua mwili mlikuwa mjui, maana yake alikuwa kwa Mungu. Hata mimi na wewe tulikuwa, mimi na wewe tulikuwa. Je, wewe ni Mungu? Nakupa na ushahidi.
Wafili
Zaburi 91:9. Wewe vipi? Mimi na wewe kwa Mungu tulikuwa kabla ya kuja hapa. Je, wewe ni Mungu? Najua huyu bwana akisoma ati kabla Ibrahimu mimi niko. Kweli, kabla Ibrahimu Yesu yuko, na kabla Ibrahimu pia mimi niko. Soma andiko.
Zaburi
Zaburi 91:1 au 90:1.
asema toa kwenye Qur'ani. Sasa Qur'ani
Nakupa Qur'an, ukitaka Qur'an nakupa. Ndani ya Qur'ani ipo katika sura ya 4 ya 181 ipo. Sibahatishi. Mwenyezi Mungu aliwaita wanadamu wote kupitia kizazi chao kwa Adam, akawauliza, je, mimi sio Mola wenu?
imeandikwa nini? Imeacha nini?
Wanadamu wote kabla ya kuja hapa wakashuhudia wewe ni Mola wetu. Akawaambia Mwenyezi Mungu, mkienda duniani alafu hoja zangu ziwafikie, msije kusema ya kwamba hamkujua. Kwa hivyo kabla tuje hapa tulishuhudishwa kwa Mungu. Hapa hatuko, hatujakuja kimwili, tuko roho kwa Mungu. Wewe namna gani wewe?
Ana habari.
Soma andiko. Qur'ani iko, Biblia iko. Mimi hapa sibahatishi.
Ana habari huyu.
Sasa nimekuambia hiyo Biblia nakufundisha miaka miwili, wewe uelewi. Wewe umerukia kwa juu.
91.
Tena mwalimu wangu, ndio.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Ewe Bwana. Ukisikia Bwana ni capital letter in the Bible, maana yake ni Mungu. Mungu umekuwa makao yetu. Twende.
kizazi baada ya kizazi,
Generation after generation.
kabla haijazaliwa milima
Kabla milima haijapatikana wala.
wala hujaiumba dunia.
Kwa hivyo kabla dunia, kabla milima, tumekuwa Katika makao ya Mungu, lakini tulikuwa kiroho. Yesu alikuwa, mimi nilikuwa, pasta alikuwa, Ibrahimu alikuwa. Hapa duniani tunakuja moja moja na mwili sasa tunazaliwa, lakini kwa Mungu tulikuwa hapo. Wacha kuchanganyikiwa pasta.
Tulikuwa kiroho
Wewe namna gani?
na tangu milele.
Na kama kuna andiko uko naye Yesu alikuwa kimwili akiwa mbinguni, lete. Sasa nakupeleka mbinguni bila lift. Sasa hivi naenda mbinguni, mahali ambaye kuna Mungu na mahali ambaye kuna Yesu. Sikia habari hiyo. Nikwambie huyu Mungu hapa na huyu Yesu hapa, alafu uniambie Mungu ndio nani na Yesu ndio nani. Twende mwalimu wangu.
Matendo
Hapa duniani unielewi, wacha nikusafirishe mpaka mbinguni ndio uelewe. Twende mwalimu wangu.
tumpeleke kwa mbinguni. Hawa wasema wanaenda mbinguni hawa, mbingu zitakunjwa kunjwa.
Watarudi hapa hapa.
Tunaenda peponi kama Yesu alivyoenda peponi.
Na
Nendeni mbinguni, mbingu zitakunjwa kunjwa zote pamoja na nyinyi mmekunjwa kunjwa. Haya, inasema 7:55 inasema hivi 7.
nasema nini? Aha. 55 Matendo ya Mitume.
Nimeiona. Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akakaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Twende.
Akasema, tazama,
Akasema nini? Tazama,
naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe maiki, mpe huyu hajaongea.
Huyo
Amen.
Hapo ni wapi?
Yaani wewe umechanganyikiwa.
Hapo ni wapi?
Una prove Yesu ako mbinguni na Biblia.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Tu prove mtume wako ako mbinguni na Qur'an.
Hapo ni wapi?
Sasa hapo umejisahau wewe ni Muislamu, unahubiri Ukristo.
Hapo ni wapi?
Unahubiri Ukristo.
Jamani, mimi kwani makosa? Haya, mimi nakusaidieni kuhubiri Ukristo ni makosa?
sasa ngoja mwalimu, wakitoa haya hapa Sabato Jumamosi kwenye Qur'ani, kwenda mhubiri Biblia.
Mpe maiki. Ile ametoa mambo ya roho, ilikuwa ni Qur'ani, alikuwa ni Muislamu eh? Mpe huyo.
Sabato Jumamosi kwenye Qur'ani soma.
Mpe maiki.
Sasa hivi unakataa.
Mpe maiki.
Unajua wewe sasa nishamzoea.
Kaka. Kaka, sikiza.
Hii biashara amepiga isirisa ameleta huko. Namjua sana sasa.
Nisikize vizuri.
Tangia nikiwa kijana mdogo.
Nisikize vizuri. Na wewe ni Abu Jahli basi. Yaani kama uko kijana mdogo unasikiza mawaidha yangu na hujawahi kunielewa, wewe ni Abu Jahli.
Nimeona yani kwanza ubadiliki kabisa.
Hebu tuangaliane mimi na wewe. Nani ambaye hawezi badilika?
Wewe.
Hiyo andiko nimetoa hapo, nazungumzia wapi?
Yesu akiwa wapi?
Mbinguni.
Correct.
Tazama, nikaona utukufu wa nani?
Kumbe tunamtazama mtu ambaye ako wapi?
Hapo mbinguni.
Wakristo wanamfuata mtu ambaye ako wapi?
Tukaona jamani, mada ya leo ni gani?
Sasa tulia. Wakristo wanamfuata mtu ambaye ako wapi?
Subiri kidogo. Jamani, hapa sio kufuata.
Umechanganyikiwa.
Mada ya leo ni gani?
Yesu ni Mungu
Aha. Hapo andiko imesema tukaona utukufu wa nani?
wa Mungu.
Na Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu, mkono ina nguvu.
Kwa hivyo, aha, kwa hivyo subiri.
Sasa story kwako sasa.
Jamani, andiko ni langu.
Nani mama?
Andiko ni langu.
Sitakusikiza wewe, namsikiza yeye.
Hebu chukua maiki.
Maiki yeye ndio uniwezi.
Chukua maiki. Unajua bwana, subiri kidogo.
Shindani.
Oh, sio mshindani.
Kisikia mpendo
Mwalimu sio mshindani. Huyu anapiga kelele, anajua hili andiko kuna Yesu na kuna Mungu. Kwa hivyo nikimng'ang'ania pale itabidi atamke aende kinyume na imani yake.
haizi jibu.
Kwa hivyo anajaribu kuleta furujo hapa ili ukweli usijulikane.
Sieleweke.
Haya, mpe mwingine huyu hapo. Matendo ya Mitume 7:55 inasema tukaona utukufu wa nani?
Wa Mungu,
Asante. Na Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo hapo kuna Mungu na kuna nani?
utukufu wa Mungu na Yesu huko mbinguni
Wapi huko? Kwa hivyo kuna utukufu wa Mungu na nani?
na Yesu ambao ndio.
Asante. Mpe sasa. Mpe sasa. Usiharibu. Usiharibu.
Usiharibu.
Yohana 14:1.
Usiharibu.
Usiharibu.
Usiharibu kabisa.
Usiongeze chochote.
Yaani hapo usiongeze chumvi wala sukari wala uiwache hivyo ilivyo. Tena mwalimu wangu.
14 inasema,
1 Yohana yaani hapo ushaona kuna Mungu na kuna Yesu. Aya 14:1 kitabu cha Yohana, tunaenda kwa Yesu mwenyewe. Twende mwalimu wangu.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu. Mpe pasta,
mnamwamini Mungu,
mpe pasta. Unamwamini Mungu pasta?
Naam.
Hata mimi namwamini. Maliza andiko.
niaminini na mimi Yesu.
Mpe. Tukishamwa mpe mic.
Maiki imekuwa moto, ashiki.
Lete lete.
Tukishamwamini Mungu, tumwamini na nani?
Yesu.
Kwa hivyo imani yako kwanza upeleke kwa nani?
Kwa Yesu.
Imani yako kwanza upeleke kwa nani?
Kwa Yesu.
Imani yako kwanza upeleke kwa nani?
Yesu.
Rudia andiko.
Kwanza Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Takbir. Mimi nakunasa pole pole, sina haraka. Rudia andiko tena.
Unamwamini Mungu
Mnamwamini Mungu
na niaminini na mimi.
Mpe. Maandiko yanasema sisi wanadamu ili tufaulu maisha yetu hapa, kwanza tumwamini nani?
Sasa kwa umesema tunaanza na utukufu wa Mungu juu mbinguni.
Jamani, Yohana 14:1.
Ninajibu. Ninajibu.
Yohana 14:1 pasta.
Tunamwamini Yesu kama nani?
Subiri.
Sawa na Mungu ama si Mungu?
Subiri.
Sasa tutamwamini Yesu kama nani?
Tunasoma Biblia. Tunakuja huko.
Tunamwamini Mungu pamoja na Yesu kama nani?
Tutakuja pole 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 pole.
Yesu ni nani?
Hiyo ni swali nitajibu. Subiri.
Hapana, Yesu ni nani?
Hauwezi kuuliza swali wewe.
Vipi kama si Mungu?
Hauwezi kuuliza swali kabla ya kujibu swali. Pasta, hauwezi kuuliza swali kabla ya kujibu swali. 14:1, rudia.
Washaanza kupiga kelele ili watu wasielewe.
Mimi nakwambia hivi, hawa ni wajukuu wangu kielimu hii. Wale walimu wenu ambaye mmesoma kwao ni wanafunzi wangu. Kwa hivyo nyinyi wajukuu. Na yaani hapo kwa bina wageuze geuze hii kama vile samaki kwa mafuta.
Inasema
Rudia andiko 14:1 Yohana.
msifadhaike mioyoni mwenu.
Hebu kidogo tuelewane. Haya maneno ni ya nani? Mpe pasta.
Basi ajibu swali, acha maneno yako
Anayesema msifadhaike mioyoni mwenu.
Soma yote. Soma yote sasa. Wacha kuweka viraka bwana.
Wewe. Aya, mpe huyo, mpe huyo.
Nakujua.
magumu hapo, hawezi kujibu.
Yaani Wakristo hawa ndio viongozi wenu. Nauliza very simple question. Anayezungumza haya maneno ni nani?
Nani?
Ili some mpaka mwisho ni nani? Pasta anajua ni nani na mimi najua ni nani, lakini namuuliza ili akili watu waelewe. Mimi najua ni Yesu, lakini namuuliza makusudi ili akili, kwa maana ni kweli. Hata wote nimjibie, anayesema haya maneno ni Yesu. Maliza andiko, si ulikuwa umeshashindwa? Subiri kidogo, tutaenda huko, mbona haraka?
Tunaenda huko, kuna unakataa kujibu, unaulizwa swali
Wewe unauliza swali kuliko jibu swali. Mbona ngoja ikifika 14:6 wataka mimi nijibu, lakini moja hautaki kujibu kwa nini? Haya, tuanze moja, twende pamoja mpaka sita, sawa? Ngoja tuanze moja wala twende sita. Haya, tuanze moja, mbili, tatu mpaka tufike sita.
sita.
Uko tayari? Haya, rudia andiko sasa.
Narudia narudia.
Tunarudia. Tunarudia.
Mbona mtaka kuniminya hapa nyinyi wawili?
Ngoja kidogo. Subiri.
Wewe ngoja wewe,
Waislamu takbir.
Kama wataka kuzungumza na mimi na wewe karibu.
Waislamu takbir.
subiri.
Waislamu takbir. Hiyo mic tutakupatia na naye nyumbani tuletee kesho. Haina shida. Subiri kidogo. Nasema hivi, hiyo mic unaipenda, tutakupatia tuletee kesho. Huyu bwana amesema tusome sita. Hawezi kusoma sita kama hujaanza moja. Ili ufike sita unaanza moja, mbili, tatu, nne mpaka sita. Sio uende sita. Kwa hivyo tuanze moja mpaka sita.
Yote tunasoma
Tukiojiana pole pole, sawa?
haya.
Wewe. Mbona ikifika sita utaongea? Hautaenda mpaka 10. Pole pole. Mwalimu wangu, waje mwalimu wangu.
Wacha
Ama mbona nipigie kelele? Naongea wanaongea. 4:9 kitabu Mika. Piga hiyo.
ile 9.
4:9 Mika. Wanapiga kelele sana. Naongea wanaongea. Wakati mwalimu uko ndani ya class, msipige kelele. Hamtaelewa chochote. 4:9 Mika.
Kukurukagara sasa hakuna cha
Ninakupatia maiki unakataa, unarudisha. Nikishachukua maiki unataka tena. Soma andiko
4.
4:9 Mika.
Sasa mbona
Wewe Muhammad njoo huku. Abdikarimu nenda kule. Abdikarimu nenda kule, macho ishapotea.
Sasa mbona
Haya, andiko la
4:9 Mika.
4:9 nasema. Nani andiko la nani?
Ni la kwangu.
Huyu ndiye anatasomewa.
Nimetoa andiko mimi.
Sikiliza vizuri.
4:9 Mika.
Sasa mbona unapiga kelele mchungaji?
Sasa mbona Mbona pasta unapiga kelele? Twende.
Biblia, sikiliza Biblia yako.
Twende.
Sasa mbona unapiga kelele?
Mbona mapasta mnatupigia kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Kule kanisani hakuna wazee wa kupatia ushauri?
Mshauri wako hata hayupo?
Wale wazee wa kanisa wamepotea.
Hata mmeshikwa na uchungu.
Hata mmekuwa na uchungu.
Mmeshikwa na uchungu wanawake wakati wa kuzaa.
Kama Unaona sasa eh? Msipige kelele. Msipige kelele. 14:1 Yohana, rudia, msipige kelele. Ukijaribu na kupiga ingine.
Inasema sasa tupigie kelele maternity hapa.
Twende mwalimu. Wasemaje? Kunaadhiniwa eh? Nyinyi mko na bahati nyinyi.
Wana bahati sana hawa.
Mna bahati nyinyi.
Wewe una bahati sana wewe mchungaji.
Naomba hiyo mada weke kesho. Waislamu takbir. Kesho muhadhara upo insha Allah taala, utaendelea kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Hii mada ni nzuri sana, nilikuwa nakukaa hapa na kusikiza tu. Hey, Yesu Mungu, Yesu Mungu. Sasa Yesu umekimbia. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Waislamu tunaamini Mungu na tunamwamini na Yesu. Basi muamini Mungu na muamini na Yesu. Kwa maana Yesu sio Mungu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu.
Pastor mchanga mchanga, haya njoo ujikoroge hapa. Yesu mwana wa Mungu mara Mungu haya.
Naona Ustadh Mohamed siku hizi ameishiwa,
Anafanya comedy mwalimu.
anafanya comedy, hana kitu siku hizi, akili miaka imeenda, naona pia akili imeenda.
Hapa hakuna walimu kabisa. Comedy.
Sasa ameteta na kusema kuwa kwa kuwa Yesu ni mwanadamu hawezi kuwa Mungu.
Naam.
Sisi tunathibitisha kuwa, nimeanza na kusema kuwa Waislamu wanamfahamu Yesu kama mwanadamu, na wanapomfahamu kama mwanadamu, ule upande mwingine wa Yesu Kristo haufahamu. Haufahamu kwa nini? 17:85 Quran.
Wanakuulizeni habari za roho.
Naam.
Sema roho jambo linalotokana na Mola wetu Na Mola wenu.
Waambie roho jambo linalotokana na nani? Lakini wao wala nyinyi Waislamu hamjajaliwa nini?
Wala nyinyi hamjajaliwa roho.
Sasa kama hawajajaliwa roho, watamjuaje Yesu katika roho?
Watapata.
Tunaposema Yesu ni roho tunamaanisha nini? Kitabu cha Yohana Injili 8:56 wanasema kuwa alikuwa mwanadamu, hatukatai, imeandikwa hivyo, alikuwa mwanadamu kweli, lakini huo upande mwingine hawaujui. Ndio maana tuko hapa leo tuwafunze. 8:56 Yohana Injili yasema vipi?
Inasema mwalimu, Ibrahim baba wenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafanya nini?
naye akaiona akafurahi, akafurahi.
Sasa Ibrahimu na Yesu nani mzee?
Muhammad hawezi jua hii.
Muhammad hawezi jua hiyo.
Comedian.
Anaposema hivyo Yesu, je, ulikuwepo toka dunia ianze kuumbwa? Naomba niangalie Yohana Injili 1:1-2.
Hapo 1:1.
1:1 sema.
1:1 nasema mwalimu.
Naam.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Kwa mujibu wa Qur'an, Yesu anaitwa neno ama haitwi neno?
Anaitwa neno mwalimu.
Anaitwa kalimatul Allah. Yeye ni neno ama si neno?
Ni neno mwalimu.
Sasa Muhammad aje aniambie hiyo neno iliyokuwepo na Mungu kabla kuumbwa kwa ulimwengu alikuwa ni nani kama si Yesu? Atupe leo.
Hawezi jua.
Nikimjibu amesema kuwa kuna roho nyingi, na akataja kweli roho zake nne hizo ambazo ametaja, na tayari Muhammad anasema wao hawana habari ya roho, sijui anazitoa wapi. Namjibu nisomee Yohana 16:13.
16
Hatubakishi change hapa. 16:13.
16:13
Naam, hawana roho. Wanajuaje habari za roho? 16:13.
inasema mwalimu, lakini yeye atakapokuja
Naam. Yeye atakapo kuja huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote
atawaongoza watie kwa kweli yote.
yote.
Na ngoja aje hapa anaambia Muhammad ndiye Roho wa kweli, alafu ndamjibu.
Muhammad hana roho.
Nikimalizia, amesema kwa Paulo anasema Mungu wetu ni mmoja na sio Wakristo tunamlazimishia Mungu mwingine. Nikasema sio sisi, ni Mungu mwenyewe alisema. Anasema wapi? Nikasema kitabu cha Waebrania 1:8. Haraka msomaji.
Waebrania 1:8 mwalimu.
Inasema vipi?
Inasema, lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi, cha enzi, cha enzi.
Inasema lakini kwa habari ya mwana asemaje? Kiti chako cha nini? Kiti chako cha nini? Sasa nataka Muhammad aje aniambie hiki kiti cha enzi ni cha nani kama si cha Yesu? Na kama anaketi kwenye kiti cha enzi, yeye ni mwanadamu ama ni Mungu? Namalizia, naomba uende kitabu cha Yohana Injili 17, anza na aya yake ya kwanza, aya ya pili,
17.
aya 17:2.
Unajua wao wanasoma tatu.
Namgoja huko, namgoja huko.
Inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu.
Yasemaje? Soma 2.
Mbili, tuanzie moja mwalimu, mbili mwalimu.
Naam. Naam.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Naam. Anza na 1.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe na wewe, na wewe.
Naam. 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 Baba. Kisha na nini? Na atukuzwe na nani? Mungu ana utukufu wa kipekee na anasema hawezi akashare utukufu wake na mtu yoyote yule. Je, anaposhare utukufu wake na Yesu, anashare na Yesu kama nani?
Haya, tumekusikia mchungaji mchanga mchanga, jitahidi tu, lakini njaa itakuua,
Wewe ndio unachangisha mwalimu.
njaa itakuua. Kanisa hilo linawapotezeni, na mkifa leo nyinyi mna hatari kubwa. Kwa hiyo tumekusikia koroga koroga kwako, Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu, sijui hii. Jamani, inna lillahi, huu ni msiba mkubwa, hawa tuonee huruma. Kwa hiyo nampandisha mtoto wa Bishop Ishaka Sasaka dakika 5, naye aramberambe maiki kidogo kwa hii mada, Yesu ni Mungu ama ni nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nashangaa sana mchungaji amejisahau kwa haraka sana. Jana mada ilikuwa ni ipi? Msalaba. Je, Yesu kafa msalabani? Huyu pasta alisimama hapa akasema Yesu alikufa siku tatu, alikaa ndani ya kaburi, ameenda amelala, ameamka, amefuka feri kufika hapa, amesahau mambo ya jana, anatuambia Yesu ndio Mungu. Sasa swali kwako pasta, wakati Yesu alikuwa amekufa siku tatu kwa ndani ya kaburi, kwa imani yako, dunia ni nani alikuwa akiendesha? Ukiwa mdanganyifu, usiwe mwenye kusahau kwa haraka. Umemuua Yesu jana na leo ndio Mungu wako, haingii kwa akili. Alafu kuna aya inairudia ndani ya Qur'an, wanakuuliza habari ya roho. Mungu anaambia mtume wake, wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo ambalo linahusikana na Mwenyezi Mungu.
Maanake mwanadamu hapo hana uwezo wa kutengeneza. Wewe unaweza kuwa shida ya figo ukatolewa ya nyama au ya binadamu mwingine ukawekwa na ukasurvive, lakini ukisikia roho imesimama, my friend, kwisha. Na Yesu ng'olewa huku ikawekwa huku, imeisha. Wazungu wangekuwa na ujanja huo, wangetengeneza marobot waeke roho watumie bila kulipisha kila kitu, lakini wameshindwa, wanatumia umeme. Kwa hivyo roho inazungumziwa hapa sio roho inaizungumzia wewe, inazungumziwa roho ya mwanadamu ilivyokuwa inapiga mapigo yake, sio roho ambayo inazungumzia ambayo imani yenu ya kuongoza mwanadamu, la, sio hiyo. Sasa wewe kwa imani yako ina maana uko na roho, Waislamu hawana roho. Asante, hiyo roho yako baki nayo. Hosea 9:7.
Elewa tu. 9,
Sasa wewe uko na roho, Waislamu hawana, na mimi nakupongeza sana, baki na roho yako. Sasa sikiza bila kuambiaje, twende.
baki na hiyo roho yako.
9:7 kitabu cha Hosea, tembea haraka haraka.